Kwa mfano kuna mtu tu ama watu wa kawaida tu wanasema kwamba kuna msanii. Mtu anasema fulani ni msanii. Msanii
Usiseme tu fulani, tumia mfano wangu kwa sababu mimi ni msanii.
Wewe msanii kweli?
Mimi ni msanii.
Pengine oh, sijajua lakini ni sawa.
Hujajua tu kwa sababu hujataka kujua, lakini mimi ni msanii.
Sawa.
Tukizungumza kuhusu fasihi na usanii, lazima utaje mimi kama msanii.
Kwa hivyo Billy ni msanii. Ni msanii na nasikia anaimba sana nyimbo za Injili. Kwa hivyo iwapo Billy ni msanii anaimba nyimbo za Kiinjili, kazi ambayo anafanya sasa ile ni sanaa. Wajua kuna sanaa tofauti tofauti. Kuna sanaa kwa mfano kama ya uchongaji, kuna sanaa ya uchoraji, kuna sanaa ya kiufundi na sanaa nyingi tu. Sasa katika sanaa hizi ambazo nataja, kuna malighafi ambayo hutumika. Mfano iwapo unazungumzia ususi kwa mfano, kuna mtu ambaye anasuka yule ambaye anafanya kazi ya ususi. Usanii pale ni ususi. Kuna kuchora na kuna vile vile kuchonga. Mtu ambaye anachonga atatumia kwa mfano kuna mbao kwa mfano kuchonga. Kisha kuna ufinyanzi vile vile. Unatumia udongo unafinyanga kama kwa mfano mitungi na kadhalika. Lakini sasa katika fasihi, fasihi ni sanaa ambayo inatumia lugha kama malighafi. Lakini sasa katika muktadha huo bado wa fasihi, tuna kategoria mbili kuu za fasihi. Kuna fasihi simulizi na kuna fasihi andishi.
Fasihi andishi, naam.
Sasa fasihi andishi ndio tumekuwa tukizungumzia sana sana hapa katika kipindi hiki, tukizungumzia riwaya, hadithi fupi na vile vile tamthilia. Lakini sasa tunarejelea fasihi ile ambayo inatumia lugha kwa njia ya kuwasilisha kupitia mdomo, kwamba kuna mtu ambaye ni fanani na huyu fanani anatamba kazi ya fasihi kufikia watu kwa njia ya nini? Ya mdomo.
Ya mdomo.
Naam.
Kwa hivyo ndivyo hivyo mtazamaji, fasihi ni kuwasilisha kwa njia ya mdomo moja kwa moja. Wengi wanazungumza kuhusu hadithi mbalimbali, wengine wanazungumza kuhusu historia ambazo pengine wanazipata na kadhalika, mbinu ambazo zinatumiwa basi kuwasilisha historia hizo, hadithi hizo, mtazamaji, ndo fasihi hiyo. Basi tuingie ndani zaidi mwalimu.
Naam, sasa leo hii tumetenga kipindi hiki kuwafaa wale wanafunzi wa kidato cha nne haswa, kwa sababu tunataka tuwasaidie kujiandaa katika mtihani wao ambao wanaotarajia pale mbele. Labda nianze kwa kusema kwamba fasihi kiujumla karatasi ya tatu huwa na sehemu tano. Nadhani tumezungumzia ile swala sana na tumerudia kila wakati. Kuna sehemu tano: sehemu ya A, sehemu ya B, C, D na sehemu ya E pale mwisho. Lakini sasa hizi sehemu huwa ni sehemu ambazo zinasheheni katika fasihi kiujumla, kwamba kuna riwaya, kuna hadithi fupi, kuna ushairi, kuna tamthilia, kisha kuna fasihi simulizi. Ukijumuisha ni sehemu tano. Lakini sasa swali la kwanza huwa swali la lazima. Kwa hivyo swali hili la kwanza hujitokeza katika sehemu yoyote kati ya zile tano, kwa maana kwamba iwapo swali la kwanza litakuwa ushairi, basi utabaki na sehemu nne za kuchagua maswali matatu ambayo yatakuwa yamesalia. Sheria nyingine ambayo unaambiwa ni kwamba usiajibu maswali mawili kutoka katika sehemu moja, kwamba kuna swali katika sehemu ya ba, cha na da huwa na, kwa mfano ukiwa unazungumzia riwaya, utakuwa na maswali mawili katika riwaya, lakini unafaa kufanya swali moja. Kwa hivyo utachagua swali ambalo unaona linakufaa ama linakuafiki wewe kama mwanafunzi. Lakini sasa katika fasihi simulizi, aidha upewe swali lazima au upewe sehemu ya e pale mwisho, bado itakuwa ni swali moja la alama ngapi? 20. Kwa hivyo tofauti kidogo katika karatasi hii nzima ni kwamba fasihi simulizi huwa alama 20. Hamna siku hata moja utapewa maswali mawili katika fasihi simulizi, ujiamulie.
Ni swali moja, alama 20.
Swali moja tu alama 20. Alafu sehemu ambazo zimesalia zote, ushairi, riwaya, tamthilia na hadithi fupi, huwa ni maswali mawili. Almradi swali hilo halijakuja kama swali la lazima, utapewa maswali mawili, uchague swali moja. Na sheria nimesema, huwa tunasema usijibu maswali mawili kutoka sehemu moja.
Moja.
Sasa mbona tuseme kwamba tunashughulikia fasihi simulizi leo? Ni kwa sababu ukiangalia miaka mitatu ambayo imepita, swala lazima limekuwa ni fasihi andishi.
Andishi.
Wametahini kama mwaka jana wametahini tamthilia Kigogo, walikuwa wametahini mwaka ambao umetangulia hadithi fupi, na mwaka ule mwingine walikuwa wametahini riwaya Chozi la Heri. Kwa hivyo wametahini fasihi andishi sana, na fasihi simulizi na ushairi haijatahiniwa kwa muda wa miaka mitatu sasa. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi ajiandae. Hatujasema kwamba uyaache sehemu nyingine zile ambazo zimesalia, lakini tunasema kwamba jaribu sana ujitayarishe na ujiandae vyema katika ushairi na fasihi simulizi. Na vipindi ambavyo vimetangulia, kipindi kama kimoja tulikuwa na Mwalimu Tomskin Baraza, tukashughulikia Ushairi, na tulikuwa na pamoja na ndugu Bili hapa tukazungumzia ushairi, lakini sehemu moja ambayo hatujazungumzia sana kwa muda mrefu ni fasihi simulizi.
Naam.
Ndio maana tunasema kwamba tunataka tuzamie fasihi simulizi, lakini hatutakuwa tunaangalia, wajua fasihi simulizi kuna tanzu zile za fasihi simulizi. Kuna tanzu kwa mfano hadithi, kuna ushairi simulizi. Ushairi simulizi ndio ina nyimbo, na kisha katika nyimbo bado kuna vipera chini ya nyimbo. Kuna aina tofauti tofauti ya nyimbo, kuna majigambo chini ya mazungumzo kwa mfano, na vile vile tuna angalia vitu kama vile hadithi na ngano, na kuna hadithi nyingi sana chini ya hadithi pale kuna ngano na kuna aina za ngano, kuna ngano za visasili, kuna ngano za usuli, kuna ngano za mtanziko na kadhalika. Lakini sasa tukianza kuzungumzia hivi vitu moja kwa moja, tutahitaji kama vipindi kama 60 hata kama 100 kumalizia. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumzia fasihi simulizi kwa ujumla ili kukufaa.
Naam.
Tutaangalia ni je, ni vipi utajiandaa vyema, ni vigezo vipi lazima uvielewe kabla ya kukalia karatasi yoyote ile ya fasihi kiujumla. Naam.
Ili basi mtazamaji uweze kuandikisha matokeo bora. Nakumbuka wakati mmoja Mwalimu Witkins, wanafunzi walifurahia zaidi, nikitumai ulikuwa ni mtihani wa kitaifa mwaka jana ama mwaka juzi. Kuna mambo mengi tu ambayo tuliweza kuzungumzia hapa, yote yaliweza kutainiwa kwenye mtihani wa kitaifa. Nakumbuka, sijui ni wewe ama kaka Fred ama ilikuwa ni Mwalimu Tomkins Barasa akizungumza kwamba swali hili litafika, huenda likawa kwenye mtihani wa kitaifa na huenda likawa la lazima, na swali lilo hilo tulilolijadili hapa basi likawa la lazima, na wanafunzi wengi wakaja wakizungumza kwamba sisi tulikuwa na mtihani wa kitaifa na tukuwapa, tuliwaonjesha tu. Kwa hivyo anapozungumza Mwalimu Witkins kwamba miaka mitatu iliyopita swali hili la fasihi andishi, fasihi halijaangaziwa, fasihi simulizi halijaangaziwa na huenda likawa swali la lazima mwaka huu. Kwa hivyo mtazamaji, hakikisha kwamba unachimba kwa undani zaidi kuyapata yote yanayohitajika ili swali hili alama 20 anavyozungumza, alama 20 ukizipata basi kwenye mtihani wa kitaifa unaelekea basi kupata alama ya A. Tuingie ndani zaidi, vipengee vipi hivi ambavyo vinatainiwa zaidi kwenye mtihani huu wa kitaifa kwa mwanafunzi kuelewa?
Naam, nadhani tutakuwa makini kidogo na namna tunavyoshughulikia sehemu hii, kwa sababu kuna nadhani niseme nadharia fulani ambayo Baraza la Kutahini Mtihani inachukua katika kutahini karatasi siku hizi, haswa fasihi simulizi. Na kwa faida yako mtazamaji ni kwamba hata iwapo karatasi hii ambayo utafanya ya KCSE mwaka huu, iwapo fasihi simulizi halitakuwa swala lazima, bado kuna fasihi simulizi itakuwepo ndani pale kama karatasi. Kwa hivyo kuna uwezekano vile vile ukaona ile sehemu inakufaa ukachukua hatua ukafanya swala la fasihi simulizi. Lakini sasa katika fasihi simulizi nimesema wanachukua ruwaza tofauti sana. Tunasema ni ile utahini wa kijumla kwamba watachukua vigezo vingi katika fasihi simulizi na wavitahini kwa wakati mmoja. Na hili linafanyika kwa sababu kwa miaka sasa kuanzia mwaka wa 2016 pale Baraza la Kutahini Mtihani halijakuwa likileta maswali ya moja kwa moja. Kwa mfano uulizwe fasihi ni nini, au taja vipera vinne vya semi, vitu kama hivyo, au tofauti kati ya hurafa na hekaya, taja na ueleze majukumu manne ya fasihi katika jamii. Maswali kama siku hizi hayapo.
Hayo ndio yalikuwa maswali wakati wetu.
Naam, siku hizi hayapo kabisa.
Naam.
Utapewa utungo. Iwapo tunarejelea kwa mfano hadithi na tuna ngano, utapewa utungo wa ngano. Nakumbuka kuna ngano tofauti tofauti. Nilikuwa hapa nikaguzia kwa juu juu kwamba kuna karatasi fulani ya Maranda ambayo ilichukua mtazamo tofauti kabisa katika utahini. Walichukua picha kwa mfano, walichukua picha wakaweka, na ni swala lazima, karatasi ambayo nadhani wamefanya wale wanafunzi kabla hawajafunga shule. Swali la lazima lilikuwa fasihi simulizi, walichukua picha wakaweka pale, na maagizo yakawa soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali.
Na ni picha tu.
Ni picha tu, sasa usome kutumia macho. Ni picha. Katika picha hii kulikuwa na mti ambao umekatwa chini.
Naam.
Mti huu ambao umekatwa chini, juu kuna mtu ambaye amepanda. Na huyu mtu ambaye amepanda huu mti, juu yake kuna nyoka. Nyoka ambaye anataka kumuuma, nyoka mkubwa. Kisha hapa chini kuna mto, sehemu ya kulia. Kisha kushoto kuna simba. Katika ardhi pale kuna simba na shoka ipo chini. Na katika mto huu kuna mamba. Na mti umekatwa. Juu pale huyu mtu amepanda, nyoka yupo juu. Kwa hivyo inamaanisha akizidi kuketi pale, nyoka anamuuma.
Ataliwa na ataumwa na nyoka.
Akishuka chini, ayamue kuenda katika ardhi kule, kuna simba anamgoja. Akiamua jitose pale majini, kuna mamba anamgoja.
Mamba pale
Kwa hivyo mwanafunzi ambaye hana uwezo wa kufikiria hataweza kutambua kifungu ambacho amepewa, kwa sababu ilifaa usome. Wanaweza kupatia hadithi, wao wanapeana hadithi ukasoma, lakini mara hii walipeana picha.
anakuambia soma.
Naam, soma kisha
Mwanafunzi Mtundu anauliza mwalimu, nisome nini na umenipa picha jamani? Nisome nini na umenipa picha?
Kwa hivyo na swali la kwanza likawa swali la ajabu sana kwamba kwa kutolea mfano tambua kipera cha utungo uliopewa. Kwa kutolea mfano. Sasa labda nipeane jibu kwamba kipera kile ambacho walikuwa wamepewa mwanafunzi ni ngano ya mtanziko. Mtanziko kwa Kiingereza tunaita dilemma. Na unajua katika mtanziko tumempa mwanafunzi kwamba ngano za mtanziko ni ngano ambazo mhusika huwa anachanganyikiwa, anashikwa na hali ya mtanziko kati ya kuchagua vitu ambavyo vinamkumba. Kwa mfano, huyu mtu alikuwa na fursa ya kuchagua. Je, atasalia pale juu nyoka muume au atashuka kwenye ardhi pale akabiliane na simba, au ajitose majini pale akabiliane na nini? Na mamba.
Na mamba,
Kwa hivyo yupo katika hali ya taharuki.
kwamba yote ni hatari.
Yote ni hatari.
Naam.
Sasa ilifaa mwanafunzi, iwapo mwanafunzi angeelewa mtanziko ni nini, moja kwa moja angesumbukana, angejua tu ngano hii ni mtanziko. Kisha swali la pili linasema eleza sifa za kipera ulichotambua hapo juu. Sasa shida ni moja. Iwapo mwanafunzi alitambua kipera kwa njia tofauti, hata akipeana sifa vipi hawezi pata, kwa sababu hawezi tambua kwamba mimi, wamekwambia utambue mimi ni nani. Na unazungumza sasa hivi unanitazama katika kiwambo chako. Mimi ambaye yupo hapa ni Mwalimu Witkins. Nina ndugu yangu hapa ambaye anawasilisha na mimi pamoja, ndugu Billy. Billy akiwekwa pale ulizwe utambue yule mtu ambaye unamtazama, kisha utambue kwamba huyu ni Mwalimu Witkins. Alafu ulizwe sifa, na badala ya kupeana sifa sasa za Billy umepeana sifa zangu, unajua utaanguka kila kitu.
Naam, naam.
Kwa hivyo sheria ni moja, iwapo utaanguka kutambua kipera ambacho umepewa, hauwezi ukapata sifa.
Hapo ndio naambiwa kwamba walimu wanakuwa na uwepesi zaidi na urahisi wakati ambapo wanasahihisha, kwamba ushaanguka pale, yeye aendelee kusahihisha, mbona apoteze wakati wake sasa?
Naam. Naam, kwa sababu sasa iwapo umeanguka pale, hata sitasoma kwa sababu umeanguka tayari. Vile vitu ambavyo umeandika pale havinihusu. Kwa sababu mimi nitajua kwamba unapeana sifa za kitu ambacho ulitambua.
Naam.
Iwapo umetambua kwa mfano ni ngano ya hurafa, mimi nitakuwa nasahihisha nikijua huyu mtu anapeana sifa za hurafa na utungo huu si hurafa, kwa hivyo ameshaanguka tayari. Naam. Kisha kitu kingine ambacho mwanafunzi anafaa kujua. Kwa mfano, unajua kuna vitu kama semi. Na katika semi kwa mfano kuna methali, kuna fumbo na kuna vitendawili na kadhalika. Kuna vitanzandimi, vipo vingi tu katika semi kama utanzu, kuna vipera vingi sana chini ya semi. Wakati wa kitambo kule ulikuwa unaulizwa eleza maana ya semi, kisha unaambiwa taja vipera vyovyote vinne vya semi, kisha wanakuambia eleza majukumu manne ya semi au eleza dhima ya semi katika jamii. Siku hizi hayapo. Iwapo mtahini sasa hivi atakutahini kuhusu semi kwa mfano, nakupa mfano tu. Tuseme ameamua kuchukua sehemu kama ya kitendawili kwa mfano. Anaweza akakupatia kitendawili na akakupatia jibu. Anaweza kuambia soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Hata ni fumbo tu, ni kitendawili tu kimoja, lakini anaita kifungu.
Kifungo na ni kitendawili.
Na ni kitendawili tu. Kwa hivyo atakwambia kwamba ana meno lakini hayaumi. Na pale mwisho akakupatia jibu tena. Anakupa mpaka jibu. Ana meno lakini hayaumi, kichana. Kwa sababu jibu la kitendawili huwa ni kichana. Ana meno lakini hayaumi, kichana. Swali la kwanza akakuuliza tambua kipera ulichopewa. Kumbuka hajakuuliza utanzu. Tambua kipera. Utanzu huwa ni semi. Kipera sasa aidha inaweza kuwa ni kitendawili au ni methali kwa mfano. Kwa hivyo ukiambiwa ana meno lakini hayaumi na jibu ni kichana, ni kitendawili. Lakini kitendawili ni kipera chini ya semi.
Semi.
Kwa hivyo ukiulizwa tambua kipera, wanataka kipera, lazima utambue kipera ambacho ni sahihi. Au unaweza ambiwa tambua utanzu na kipera cha utungo uliopewa. Kwa hivyo utanzu utakuwa ni nini? Kitendawili, kunradhi, semi, kisha kipera ni nini? Kitendawili. Shida inaanzia hapa. Unaweza ambiwa ueleze muundo wa utungo uliopewa. Kumbuka kuna muundo wa kitendawili na kuna muundo vile vile wa methali kwa mfano. Nitaanza na kitendawili kwanza, nimalize kisha niende kwa methali. Iwapo umepewa kitendawili ambacho nimekupa kwamba ana meno lakini hayaumi, na jibu umepewa ni nini? Ni kichana. Au hata kuna nyingine unaweza ambiwa nyumbani mna papai nyingi iliyoiva lakini siruhusiwi kuchuma. Kisha pale mwisho akakwambia ndugu wa kiume asimuoe ndugu wa kike. Ndio jibu la lile fumbo ambalo umepewa. Kisha ukauliza swali lile lile bado, utambue kipera na utanzu. Utanzu tumesema ni semi, kipera ni nini? Ni kitendawili. Kisha kuna muundo wa kitendawili. Mtazamaji, muundo wa kitendawili ni kwamba kitendawili huwa na mtegaji na mteguaji. Kwa hivyo mtegaji husema kitendawili, mteguaji husema tega. Huo ndio muundo. Kwamba katika muundo utaandika tu muundo wa kitendawili, mtegaji, kisha uweke dukuduku pale, kundadhi, uweke nukta pacha pale, kisha useme kitendawili, alafu mteguaji aseme nini? Tega.
Tega.
Ndio maana kwamba sehemu ya kwanza ile ikisema nyumbani mna papaya iliyoiva lakini siruhusiwi kulichuma, hiyo sehemu ya kwanza ni nini? Ni mtegaji. Mteguaji anafaa kupeana jibu, ajaribu afikirie apate jibu la kitendawili, na jibu huwa ni nini? Ndugu wa kiume asimuoe ndugu wa kike.
Wa kike.
Na ile nyingine ambayo nimesema ya kwanza ile ilikuwa kwamba ana meno lakini hayaumi. Huyo ni mtegaji. Mteguaji anafaa kupata jibu. Jibu ni nini? Kichana. Lakini nimekuambia hautaulizwa kupeana jibu la kitendawili, utapewa kitendawili na jibu. Ndiposa uelewe na utambue kwamba hicho ni kitendawili.
Kitendawili.
Alafu sasa baada ya kupeana muundo pale, unaweza ulizwa upeane fani iliyotumika au tamathali ya usemi iliyotumika katika utungo uliopewa. Ukisema kwamba ana meno lakini hayaumi, kichana, mbinu ambayo imetumika pale ya lugha ni ukweli kinzani, kwa sababu meno huwa yanauma, lakini kama ana meno lakini hayaumi ni ukweli ambao unakinzana.
Hayaumi. Naam.
Kwa hivyo mbinu iliyotumika pale ni ukweli kinzani. Kwa hivyo unaona mwanafunzi, iwapo haujasoma ukazamia haya maswala, utapata swali kama hilo na utashindwa kulijibu. Wewe utakuwa unangojea upewe kitendawili ni nini, peana sifa za kitendawili, peana umuhimu wa kitendawili. Ndiyo yale maswali yanaweza kuwa sifa. Unaweza ulizwa peana sifa ya utungo uliopewa. Lakini vile vile sasa nikuulize, utapataje sifa za utungo iwapo wewe mwenyewe hujajua utungo huo ni kitendawili kwa mfano? Hautapata. Kwa hivyo zoea kwamba utapewa utungo fulani, kisha maswali yatakayojitokeza katika utungo huo.
Utungo huo, naam.
Naam.
Nikitumai mtazamaji unamakinika zaidi. Kuna wengi ambao wanauliza maswali, wanasema kwamba mifano na kwamba tutajie baadhi ya mifano na maswali, kwamba fasihi simulizi ndio swala gumu zaidi kwenye fasihi. Mbona wanafunzi wanadhana kama hiyo tunapozidi kusonga mbele mwalimu? Kwamba fasihi simulizi ndio swala gumu zaidi kwenye fasihi, kwenye karatasi ya tatu.
Nadhani wana hiyo dhana. Na unajua baraza la kutahini mtihani ni watu wengine wa ajabu sana. Wajua kuna ile tunaita data. Wakati wamefanya mtihani kwa mfano, tunaweza angalia wakati tunafanya tunaangalia matokeo ya mtihani, tunaangalia karatasi ya tatu kwa mfano. Tunajiuliza, je, haya maswali na hizi sehemu wanafunzi walifanya vipi? Utapata ripoti kama kwa mfano kama sehemu ya fasihi simulizi ilifanywa na wanafunzi wachache sana kwa mfano. Kwa hivyo tayari wanajua, wameona. Kisha watajiuliza inakuwaje fasihi simulizi wanafunzi wengi hawakufanya.
Wae kufanya.
Watajua kuna udhaifu pale.
Ehe.
Na ndio maana nakwambia wakiamua kwamba wataleta swali hilo kama swali lazima, sijui mwanafunzi wewe na kasumba yako mbaya utafanya nini?
Naam.
Kitu ambacho naweza kuambia wanafunzi ni kwamba kitu ukijiwekea kwenye akili itakuwa hivyo. Ukisema wewe fasihi simulizi hauelewi, kwa sababu kichwa chako hicho kimoja ndio kinaelewa riwaya. Hicho hicho kichwa ndio kinafanya ushairi na tamthilia na hadithi fupi. Kwa hivyo huwezi tuambie kwamba wewe unaweza fanya hadithi fupi, unaweza fanya riwaya, lakini fasihi simulizi ni shida. Shida ni moja tu, haujakuwa makini na sehemu hiyo, na vile vile haujafanya mazoezi. Kwa sababu ukichukua kitabu usome na haujaangalia maswali, hautajua jinsi utahini unavyojitokeza katika sehemu hii ya fasihi simulizi. Kwa mfano, ukiingia kidato cha kwanza, utafundishwa sifa za mtambaji bora wa hadithi. Na katika sifa za mtambaji bora wa hadithi, moja kati ya sifa ni kwamba awe na uwezo wa kuelewa hadhira yake vyema. Huwa unasema vile vile kwamba awe mcheshi. Mtambaji bora lazima awe mcheshi. Hauwezi anza kutamba hadithi na wewe umeweka sura kama umekunja sura kama sijui nini. Haiwezekani, lazima uweze, lazima uwe mcheshi.
Ni sharti uwe mcheshi eh?
Hata wewe Bili unajua wakati umekuwa shule, walimu ambao walikuwa wanakuja darasani na anatazama ubaoni na anaanza dakika zake 40 kuanzia pale anapoingia, hacheki na mtu, anatisha watu, wanafunzi wote wanashangaa, somo hili litaisha saa ngapi, mwalimu atoke.
Naam. Ehe. Achie. Mwalimu wetu wa kemia, sijui kama utatizama hili, mwalimu wetu wa hisabati, ndio sababu nilipata alama nilizozipata wakati.
Kwa hivyo lazima awe mcheshi. Wajua unatamba hadithi na kuna hadhira, na wale unajua wale watu wameketi, wale watu hawafanyi chochote, wewe ndio unafanya. Kwa hivyo wanachoka, lazima utafute njia ya kuwahusisha hadhira yako katika utambaji wako. Lazima ufanye kwamba wawe watu ambao wamechangamka. Sasa ukiulizwa sifa za mtambaji bora, eleza swala la ucheshi pale wanakuja kwamba lazima awe mcheshi ili kuichangamsha hadhira yake.
Hadhira yake.
Lazima ukamilishe mbona anakuwa mcheshi ili kuichangamsha hadhira yake. Na kumbuka hadhira ambayo huwa inashughulisha na fasihi simulizi huwa ni hadhira hai, si hadhira tuli. Hadhira, kuna aina mbili za hadhira, kuna hadhira hai na hadhira tuli. Hadhira hai vile vile ni hadhira tendi. Hadhira hai huwa ni hadhira ambayo inatenda kwa sababu mtu ambaye anatamba ule fanani huwa yupo mbele yao. Kwa hivyo anashirikishwa moja kwa moja, ana uwezo wa kumtazama. Lakini ukiangalia katika fasihi andishi, wewe huwezi kuwa na mwandishi wa kitabu. Kwa mfano ukiwa unasoma Bembea ya Maisha, hautakutana na Timothy Arege popote. Utakuwa unasoma wewe mwenyewe. Kwa hivyo wewe ni hadhira, lakini hadhira ambayo ni tuli, haujihusishi moja kwa moja. Kitu kingine ambacho ulifundishwa katika kidato cha kwanza ukiingia, uliulizwa jinsi ya kuhusisha hadhira yako katika utambaji. Kwamba mfanani anawezaje kuhusisha hadhira yake katika utambaji. Unaona Bili, fasihi simulizi nataka kuambia mwanafunzi ndiye aone kwamba yeye ndiye ana shida. Wakati umeenda kanisani kushiriki katika maombi, kuna yule mhubiri ambaye yupo pale. Mhubiri huwa anahubiri. Sasa yeye ni kama fanani. Kisha wale watu ambao wameketi, wale waumini ni kama hadhira.
Hadhira.
Sasa wewe jiulize, huyu muumini, wewe muumini kunradhi, na huyu mtu ambaye anahubiri. Je, mhubiri huwa anawahusisha nyinyi kama kanisa vipi katika wasilisho lake? Kuna kitu atafanya. Kuna wale wahubiri ambao wakisimama ataanza na wimbo. Wakati anaanza kuimba, Wakristo hawataketi tu wamwache aimbe. Wakati anaanza kuimba wimbo, utaona hadhira ile inajumuika naye katika kuimba.
Wanaungana naye. Naam. Naam.
Na kuna sehemu fulani atasema kwamba tunataka kusoma Injili katika kitabu fulani, mtu mmoja atusomee. Kwa hivyo mtu katika hadhira kule atafungua Biblia yake akasoma hiyo sehemu. Wakati anafanya vile, huyu mhubiri anamuhusisha katika utambaji wake. Sasa unaulizwa, je, hadhira itahusishwa vipi katika utambaji? Moja ni kwa kuuliza maswali. Kwa hivyo usikuwe ni wewe tu peke yako. Na hata mwalimu darasani, mwalimu anafundisha ndio, lakini atafanyaje kwamba wanafunzi wawe sehemu yake ya kufundisha? Atauliza swali, kisha hilo ni jibu kivyake, kuuliza maswali hadhira. Ile hadhira ambayo inauliza maswali, ukiuliza swali unafaa kujibu. Kwa hivyo hadhira watajibu maswali ambayo wameulizwa na fanani. Sasa wakati wamejibu maswali, wamejihusisha. Kwa hivyo kuuliza swali ni jibu kivyake, kujibu maswali vile vile ni jibu kivyake. Kitu kingine kwa kupiga makofi. Wajua, ikiwa nimeanza kuimba, hata naimba polepole, nataka kuanza kuhubiri, kitu ambacho naweza fanya kule hadhira ni kupiga makofi. Na unapopiga makofi nimekuhusisha katika utambaji wangu. Au vile vile kuimba kwa mfano ni njia ya kuhusisha hadhira. Sasa nilikuwa nakuambia kwamba vigezo hivyo viwili ambavyo nimetaja vinafundishwa kidato cha kwanza. Sasa angalia jinsi mtahini atakavyokuchanganya na vitu vya kidato cha kwanza na ukasema kwamba wewe hujawahi fundishwa vitu kama hivyo. Kuna wakati fulani nataka kupeana mifano miwili tofauti ndio mwanafunzi aelewe. Kuna wakati fulani mwanafunzi, na nadhani ilikuwa ni mtihani wa mwigo, walipewa swala la lazima fasihi simulizi, alafu wakaandika pale maneno fulani kwamba nashangaa vipi wazungu huketi na vitu kama soda katika friji bila kuvinywa. Mimi nimenunua soda muda mchache uliopita, na pita pita tu kando ya friji yangu najihisi kana kwamba nafaa ninywe kitu, inanisukuma ndani, ananiambia my friend, kunywa soda.
Na ninywe na
Wajua, mwanafunzi akaulizwa atambue kipera na utanzu wa utungo aliopewa.
Ehe.
Wanafunzi walikuwa wanapata 0.
Wakati sisi tulikuwa tunajaribu sasa kupitia yale maswali tukifanya marudio, wale wanafunzi wenyewe wakaanza kusoma hiyo sehemu, walikuwa na karatasi pale awali, si kwamba wanaona kwa mara ya kwanza, lakini wakati wa kufanya marudio wakiwa wanasoma wakacheka wote. Sasa nikauliza hao wanafunzi, wewe waliposoma hiki kifungu, kitu cha kwanza ulifanya ni nini? Ni kucheka. Wakati wewe unacheka inamaanisha nini? Ulichekeshwa. Kwa hivyo kama ulichekeshwa, utanzu ambao ulikuwa unarejelewa ni nini? Kulikuwa na mazungumzo, lakini kipera cha vichekesho. Kwa sababu ukiangalia hata Churchill Show kuna stand up comedy ile. Mtu huwa anakuja anapeana sehemu fulani, kitu fulani anazungumzia, kisha watu wanacheka. Sasa hii ilikuwa ni mazungumzo, lakini katika mazungumzo hayo ilikuwa ni vichekesho. Vile vile kuna maigizo ya jukwani, kwa mfano stand up comedy, na kuna acting na kadhalika. Sasa wanafunzi, iwapo hautaelewa utakuwa na shida kubwa sana. Mfano mwingine wa pili, katika utanzu wa mazungumzo, unaweza pewa hotuba. Hotuba mrefu tu, alafu kaambiwa utambue nini umepewa. Unafaa ujue kwamba huyu mtu ana hotuba. Ukishaona tu mabibi na mabwana hamjambo leo hii, tayari unajua kwamba hii ni hotuba. Kuna kitu tunaita maapizo. Sijui kama Bili umeapizwa wewe na mtu. Maapizo unajua ni maombi ya laana. Maombi special ya kumlaani mtu. Sasa kuna utungo fulani ambao unarejelewa sana, kwamba ikiwa wewe kweli ni mkaza mwanangu, nami ndimi nilikozaliwa mwana unaoringia, wajukuu kukataza kuniona na kunipa ushirika, na miungu asikize kilio changu, na watoto wako wasikupe furaha hata siku moja. Wajua yale maneno ni makali.
Makali sana.
Sasa unaulizwa utambue hicho kipera. Kipera pale itakuwa ni nini? Maapizo. Huyu mtu anaapiza, analaani. Mbona mtu anaapiza? Mtu anaapiza mtu ambaye huwa ameenda kinyume na desturi ya jamii ili kumlaani na kukashifu, na anakashifiwa na jamii. Na mara nyingi maapizo hutolewa na mtu ambaye amemzidi mwingine kwa umri. Hawezi rejea mtoto aanze kuapiza baba yake.
Kuwapiza babake.
Haiwezekani. Mara nyingi huwa ni wale watu ambao wamemzidi mtu kiumri. Sasa unaambiwa utambue. Na hizi sehemu ambazo nazungumzia zote ndugu Bili zipo katika fasihi simulizi. Lakini sasa unajua sasa nakupatia utungo. Mwanafunzi amesoma maapizo, najua wamesoma maapizo ni nini, lakini je, swali ni unaweza tambua kipera cha maapizo iwapo utapewa utungo? Utungo mwingine kwa mfano vile vile ni nyimbo. Kuna nyimbo nyingi sana. Unapata tu mtoto anaambiwa, ndugu Omolo umetuacha, umetuacha, siamini umeenda. Safiri salama hadi tutakapokutana tena. Ni vigumu sana kuishi wakati huu mgumu. Mola na atufariji sisi. Alafu unaulizwa utambue. Tena wanaweza kuambia, unajua wakijua baraza kutahini mtihani, wakijua watoto watatandika sana, huwa wanaambia kwamba utungo huu ni wimbo wa aina gani. Yaani wanajaribu kurahisishia kazi kwa sababu wanaona pengine utaanguka kabisa. Wanakuambia utungo huu ni wimbo wa aina gani.
Wanakuambia kwamba ni wimbo
Hawezi jua tu kwamba huyu mtu anaomboleza, kwa hivyo ni mbolezi. Hata mwingine anaambiwa lala mtoto lala, mama anakuja lala, na anashindwa kutambua kwamba huo wimbo ni bembelezi.
bembelezi.
Waona sasa? Ndio maana tunasema kwamba ni mazoezi unafaa kufanya. Na katika hadithi, kwa mfano, hadithi ni nyingi sana. Wanafunzi wanachanganyika kati ya hadithi ya hurafa na hekaya. Zote huwa ni wanyama wahusika haswa mara nyingi. Lakini katika hadithi nyingine kuna mnyama ambaye huwa ni mjanja. Hata ukisikia tu hekaya, wakati nakuwa nikiwa mdogo, kuna mambo walikuwa wanazungumzia sijui ya Bunuwasi. Utakuwa unasikia mtu anakuambia wewe unakaa Bunuwasi. Kwa hivyo anakuambia wewe ni mjanja.
Mjanja.
Kwa hivyo hekaya, na kuna hekaya za Bunuwasi. Nadhani ni hadithi ambayo imekuwepo tangu utotoni, hekaya za Bunuwasi. Abunuwasi na kuomba sufuria na sufuria kuzaa na kadhalika. Kwa hivyo kuna hekaya na kuna hurafa. Hurafa ni hadithi ambayo wahusika huwa ni wanyama, na wahusika hao wanyama wanachukua nafasi ya wahusika ambao ni viumbe na wanapewa sifa za viumbe ambao wana uhai kama watu. Lakini sasa katika hekaya mhusika mmoja huwa ni mjanja kuliko mhusika mwingine, anatumia akili badala ya kutumia nguvu katika kumpiku mhusika ambaye ana nguvu zaidi. Kwa mfano, atachukua sungura na mweke na ndovu. Wewe ushaona ndovu akimshinda sungura? Haiwezekani, kwa sababu sungura ni mjanja. Lakini kawaida ndovu ana nguvu kuliko sungura. Lakini unapata kwamba sungura anamshinda ndovu kwa sababu anatumia ujanja. Au simba na sungura wanakuwa katika hali ambayo wanavutana, na mwisho wa siku sungura anamshinda simba. Na simba tunajua ni mnyama ambaye hawezi shindwa na mnyama yote. Kwa hivyo mbona sungura anamshinda? Anatumia akili. Kwa hivyo hekaya, mhusika mmoja hutumia akili na ujanja kumpiku mhusika mwingine. Lakini katika hurafa, Ni hadithi ya kawaida au ngano za kawaida ambazo wahusika ni wanyama na hawa wanyama wanapewa sifa za kibinadamu. Kwa mfano, kuna hadithi nyingine ambayo tunaita migani. Migani ni hadithi ambazo huwa ni za mashujaa na mashujaa wanajulikana. Kuna moja ya Lwanda Magere kwa mfano. Lwanda Magere naambiwa anatoka huko kwetu. Mimi sijamuona, lakini nilisikia hadithi yake tu. Nasikia kwamba yeye alikuwa ukimdunga mkuki, mkuki unajikunja. Sijui kama ni ukweli. Wajua sasa ni hadithi na ngano tu. Kwa sababu hatuwezi, ni hadithi lakini kunaweza kuwa na ukweli.
Lakini kitumaini hadithi tu. Mwalimu.
Kwa sababu hata zile za Biblia nasikia
Ni kama hadithi kwamba mpira fulani alipiga mtu mpira ukaenda na hadi kufikia leo haujarejea, haujapatikana.
haujapatikana. Wewe umeona filamu ya Shaolin Soccer? Mpira unapigwa unatoa moto nikidhani.
Naam.
Kwa hivyo kuna hadithi kama hizo kwamba shida ya kwanza lazima tu mwanafunzi ajue kwamba wakati unazungumzia kwa mfano migani, kwa akili yako unafaa ujue kitu kimoja kwamba mhusika ambaye huwa ni mkuu, nguvu zake huwa zinapigiwa chuku sana kupita kiasi. Unaweza ambiwa kwamba mhusika huyo alikuwa na nguvu, angepiga mtu kofi moja akavunja fupaja. Fupaja ni ile skull. Haiwezekani, mimi sijasikia mtu anaweza piga mtu kofi akavunja skull ya kichwa. Haiwezekani. Kwa hivyo unapata kwamba nguvu zake huyu mhusika zinapigwa chuku kupita kiasi. Sasa nasema kwamba kiujumla zamia katika tanzu tofauti tofauti za fasihi simulizi, na chini ya kila tanzu huwa kuna vipera tofauti tofauti. Kisha baada ya pale, kwa sababu hata kuna sehemu fulani ambayo wanazungumzia utafiti nyanjani, namna ya kukusanya data. Wajua siku hizi wanafanya hivyo pia, wanachukua sehemu ya data hiyo pia wanakuuliza pale. Wanaweza kupatia huu utungo pale, kwa mfano kama hadithi. Baada ya kuuliza maswali wakakuuliza swali la mwisho, wewe ni mtafiti wa kazi za fasihi, unanuia kutafiti kuhusu utungo ambao ulipewa pale juu. Eleza njia tatu za kukusanya data ambazo utatumia. Sasa unaona umechukua sehemu nyingine tofauti, namna ya kukusanya data, wamekuja wakakuoanisha na sehemu hii ya nini? Hadithi. Ndio maana nakwambia kwamba usitarajie utaulizwa taja njia tatu za kukusanya data, kwa mfano fasihi simulizi ni nini? Hautapata vitu kama hivyo.
Ni nini?
Utapewa utungo kisha waulize maswali mengi. Hata mbinu za lugha utajiuliza pale. Utaulizwa taja na ueleze mbinu zote za lugha au fani za tamathali zinazojitokeza katika utungo uliopewa, alama kama 4 kwa mfano ama 5. Kwa hivyo mwanafunzi ajiandae kwa swali lolote ile katika fasihi simulizi. Naam.
Ndivyo hivyo mtazamaji, dakika 52 baada ya saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Anasema msikilizaji mmoja hapa anaitwa Daniel kwamba nitafanyaje ili nizipate alama zote kwenye fasihi simulizi, kwa sababu mara nyingi huwa napata alama nusu. Sijui anamaanisha nini kwenye swali hili. Alama nusu mtu anapataje na alama zote ni anapataje?
Wewe mtazamaji, sijui kama ni mwanafunzi, lakini alama nusu ni sijaona sana katika fasihi simulizi, ni vigumu. Labda kama anamaanisha kati ya 20 anapata 10, itakuwa inaeleweka, lakini alama nusu unajua ni 0.5
Anapata 10. Anauliza apate alama zote kwa sababu anapata nusu.
zote anapata pengine 10, si ndio?
Naam.
Kitu cha kwanza ningemwambia ni kwamba apende kazi ya fasihi, na iwapo unaelewa fasihi andishi na ushairi, bado fasihi simulizi utafanya, kwa sababu kuna matukio ya kawaida katika jamii ambazo huhusishwa moja kwa moja na kazi ya fasihi simulizi. Fasihi simulizi siku hizi nakwambia kwamba kuna paka maswali fulani unaulizwa siku hizi, maswali ya moja kwa moja. Wanaweza kuambia tambua wahusika wawili katika utungo uliopewa. Jamani, iwapo wanazungumzia sungura na ndovu katika hadithi yako, na unajua katika fasihi kuna wahusika wanyama na kuna wahusika mazimu na kadhalika. Wewe huwezi ona kwamba kuna mhusika wa kwanza ni ndovu pale na mhusika wa pili ni sungura, kwa sababu umepewa tu na umeambiwa utaje wahusika wako pale. Kuna kitu tunaita formula, inafunzwa kidato cha kwanza, formula ya kwanza na formula ya kumaliza. Huwa unafunzwa kwamba hadithi huwa na formula maalum ya kwanza na formula ya kumalizia. Formula ya kwanza mifano ni kama hadithi hadithi, na huyo ni Fanani anasema, kisha hadhiri anasema hadithi njoo. Kisha kuna vile vile hapo zamani za kale, mifano miwili ya nini? Formula ya kwanza. Kuna formula ya kwanza nyingine ya paukwa pakawa, kwanza hadithi.
Pakawa.
Kisha kuna formula ya kumalizia, kama hadithi yangu imeishia hapo tangu siku hiyo. Hizo ni formula za kumalizia. Sasa ulifundishwa kidato cha kwanza ukaambiwa Umuhimu wa fomula ya kuanza ni nini? Umuhimu wa fomula ya kumalizia hadithi ni nini? Fomula ya kuanza hadithi, umuhimu kwa mfano, hutoa hadhira kutoka ulimwengu halisi na kuwapeleka katika ulimwengu wa fantasia. Wajua ukiambiwa hadithi hadithi, ushajua sipo katika hii dunia, ni hadithi hii. Kwa hivyo inakutoa katika ulimwengu halisi inakupeleka katika ulimwengu wa fantasia. Kisha vile vile huashiria mwanzo wa hadithi. Utajua sasa anavyozungumza sasa hivi yupo katika hadithi, hayupo katika masuala mengine. Kwa sababu anasema hadithi hadithi. Ama hapo zamani za kale, ukajua tuko kale, hatupo kisasa. Kwa hivyo inaashiria mwanzo wa hadithi. Vile vile humtambulisha fanani katika hadhira yake. Huo ni umuhimu wa fomula ya kuanza. Na umuhimu ni nyingi, hatuwezi taja zote. Fomula ya kumalizia umuhimu ni nini? Iwapo ile ilikutoa katika ulimwengu wa halisi ikakupeleka katika ulimwengu fantasia, ukiambiwa hadithi yangu imeishia hapo, inafanya kinyume. Inakutoa katika ulimwengu wa hadithi au fantasia, inapeleka katika ulimwengu halisi. Kisha inaashiria mwisho wa hadithi. Sasa unajua ukipewa utungo, hapo zamani za kale paliondokea sungura, ndovu na simba. Wanyama hao waliishi, ukapewa hadithi mrefu, wakaishi vipi, ikakuwa nini, wakaanza kubishana kwa mfano, siku moja ndovu sijui akafanya nini, hadithi nyingi tu. Kisha pale mwisho unaambiwa kwamba sungura akaamua kwamba atachukua miliki ya wanyama. Sungura akaamua kumdanganya simba. Simba akatoka akaenda akajitosa majini, na tangu siku hiyo simba akawa kupatikana, sungura akawa ndiye mshindi kwa ujanja wake na kadhalika. Kisha unaulizwa, unapania kutamba hadithi hii, wewe ni fanani. Toa mifano yote miwili ya formula ambayo utatumia kuanza hadithi hii. Maswali tu kama hayo. Kwa hivyo ulifaa tuseme hapo zamani za kale, ama useme hadithi hadithi hadithi, ama useme nini? Paukwa pakawa.
Pauko pakawa.
Au uulizwe utamalizia vipi hadithi hii, kisha unamalizia pale. Au ulizwe, ukishaulizwa unaweza uliza utaje, kisha wakuulize taja umuhimu wa formula mbili ulizotaja hapo juu katika uwasilisho la hadithi. Kwa hivyo unakuwa unapeana nini? Umuhimu wa formula ya kuanza au umuhimu wa formula ya kumalizia. Kumbuka tunaangalia hadithi ambayo inafundishwa kule mbele, kidato cha pili na tatu. Lakini maswali mengi mengine yametoka wapi? Kidato cha kwanza. Kwa hivyo wamechukua mseto. Nadhani wanatumia ile tunaita ruwaza mseto katika kutahini, kwamba wanachukua vipengele vyote vile vya fasihi simulizi na vinaletwa katika sehemu moja. Lakini utapewa utungo siku zote. Ujue kwamba tungo ni nyingi sana. Elewa tanzu tofauti tofauti na vipera chini ya kila tanzu. Nadhani ukifanya hivyo utakuwa umeanza kujiandaa vyema katika maswali yote ile ya fasihi simulizi. Naam.
Tuna dakika 3 kutamatisha tamatisha. Mwalimu, pengine utamatishe tamatishe pale, mwanafunzi anahitaji yepi haswa tunapotamatisha tamatisha?
Naam. Wajua sasa hapa tupo katika runinga, kwa hivyo ukitaja kitabu ni kama utakuwa unauza kitabu.
Naam.
Lakini sasa sitabana, lakini tafuta vitabu vya fasihi simulizi.
Naam.
Na vitabu vya fasihi simulizi si vingi sana. Kwa hivyo hata ukienda dukani kutafuta kitabu utapata hicho kitabu kimoja hicho ambacho tutataja. Lakini tafuta vitabu vya fasihi simulizi. Kisha katika vitabu vya fasihi simulizi ukisoma, angalia mifano ile ambayo inajitokeza. Wakizungumzia ngano, huwa kuna mfano wanapeana pale. Pengine mtanziko anapeana mfano. Ngano ya mizimu kwa mfano watakupatia mfano pale. Wakizungumzia fani katika vitendawili, utapewa vitendawili pale na mifano. Wakati utatafuta hivi vitabu, uanze kusoma. Na baada ya kusoma vile vile, jaribu utafute maswali ambayo yametahiniwa. Ndiposa upitie yale maswali kwa minajili ya kuelewa. Je, utahini huwa vipi? Wajua kusoma tu si kila kitu. Soma lakini jaribu uangalie baraza la kutahini mitihani hutahini vipi haya maswali ya fasihi simulizi. Kwa hivyo kando na kusoma, ukishasoma ukaelewa, unajua kwanza kitu cha kwanza ni kusoma. Soma uelewe, kwa sababu ukishajua fanani ni nani, ukajua nafasi ya fanani kwa mfano katika utambaji. Ukishapewa swali utajua tu kwamba aha, kwa hivyo hapo nataka nafasi ya fanani. Nilisoma nini kuhusu nafasi ya fanani, kisha unajibu hilo swali. Kwa hivyo langu ni kwamba usome, elewa tanzu zote za fasihi simulizi na vipera chini ya tanzu hizo za fasihi simulizi. Kisha baada ya pale jaribu utafute maswali mengi kadri ya uwezo wako, uzamie. Na kwa wana kidato cha 4, msipuuze fasihi simulizi na ushairi. Wajua tumesema shairi miaka mitatu shairi haijakuja kama swala lazima. Miaka mitatu fasihi simulizi haijakuja kama swala lazima. Kwa hivyo kuna uwezekano aidha fasihi ushairi au fasihi simulizi kaja kama swala lazima. Na vile vile hata isipokuja kama swala lazima, iwapo utaelewa ushairi, uelewe fasihi simulizi, basi utakuwa na nafasi nzuri sana ya kufanya mtihani huo, kwa sababu utafanya hilo swali mahali litakuwa, hata kama si lazima utalichagua, kwa sababu unauelewa vizuri au unaelewa vizuri sehemu ile ambayo utakuwa umefanya nini, umepewa. Kwa hivyo zamia sehemu hii, soma kwa makini, tafuta maswali mengi na urejelee yale maswali. Nadhani utakuwa umenufaika kama mwanafunzi. Kutoka kwangu sina la ziada. Nitafute katika mitandao ya kijamii, majina yangu ni yale yale, Mwalimu Brian Witkins. Huwa natumia tu Brian Witkins, sijawahi sema mwalimu. Nasema Mwalimu Brian kwa sababu mimi ni mwalimu. Lakini Mwalimu Brian Witkins katika YouTube, Brian Witkins Facebook, Brian Witkins Instagram, Brian Witkins katika TikTok na Brian Witkins katika Twitter. Hizo sehemu zote napatikana. Wale ambao kuna watu walikuwa wananisumbua katika mitandao ya YouTube, wanatafuta namba yangu ya simu. Wanasema namba ambayo umeweka pale ile ni namba nyingine tofauti, tukituma ujumbe hatukupati. Wajua kuna ile namba huwa inakuwa pale ya studio za West TV hapa ambazo tunatumia. Namba yangu binafsi ya simu ni 0718754668, 0718754668. Mwalimu wa Kiswahili shule ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga. Asante kwa kutazama kipindi.
Na mtazamaji, ni saa 6 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Hadi hapo hatuna la ziada. Weekend kesho vile vile kuanzia saa 4 hadi saa 6 kamili bado tutakuwa tunazamia maswala mengi tu kuhusiana na lugha. Kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 tukutakia kila laheri. Wanafunzi wa darasa la 8 vile vile wa darasa la 6 ambao wanajiandaa kwa mitihani ya kitaifa, kila laheri. Kwa niaba ya mwelekezi Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palenyang. Tukutane weekend kesho.